Hii inataka watu ambaye vichwa ni mbaya na roho ni nzuri. Utafaulu katika jina la Yesu. Nasema hautashindwa. Kinywa maji ya uzima, hizo shida hautaziona kama ni shida. The Bible says when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord shall lift up the standard. Acts chapter 3, Biblia inasema ya kwamba wakabeba yule jamaa aliyezaliwa akiwa kiwete, wakamweka katika mlango mzuri, lakini he could not enjoy life. He could not even enter into the temple because the temple gates were closed.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu atukuzwe Mungu wa mbinguni, Mungu wa neema, Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Tunamtukuza Mungu aliye hai kwa sababu ya kutupa uzima. Tunashukuru Mungu aliye hai kwa sababu ya kutupa neema yake. Ningependa nikukaribishe katika kipindi hiki cha kukumbukwa na Mungu. Jina langu ni Askofu Ratory wa Ratory, kanisa The Chosen Christian Church International hapa Nakuru, pale panaitwa Soilo. Soilo, ukitoka former Ever Ready roundabout, nenda hapo mbele utakuta signpost yetu hapo barabarani, na tunakukaribisha katika ibada zetu za Jumapili. Ningependa twende moja kwa moja hadi kwenye Biblia. Kitabu ni kile cha Zaburi sura ile ya 59 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, ewe Mungu wangu, uniponye na adui zangu, uniinue juu yao wanaoshindana nami, uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu, kwa maana wanaiotea nafsi yangu, wenye nguvu wamenikusanyikia. Ewe Bwana, si kwa kosa langu wala si kwa hatia yangu, bila kosa langu huenda mbio, hujiweka tayari, waamuke uonane nami na kutazama. Na wewe Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, waamuke wapatilize mataifa yote, usiwarehemu waovu wafanyao uovu hata mmoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea kipindi hiki, naombea kila mmoja ambaye tuko naye katika ibada hii. Mungu wa mbinguni apate kukubariki na Mungu akuinue kwa jina la Yesu Kristo. Ewe Mungu wa mbinguni, nipe usemi nape nenda kufundisha neno hili la uzima katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tunaomba na kuamini, amen. Leo hii ninaenda kuhubiri ujumbe unaosema Mungu nikumbuke, ama kukumbukwa na Mungu. Kwa nini kukumbukwa na Mungu? Unajua, weza kuwa una urafiki na watu wengi sana dunia mzima. Unaweza kuwa unajulikana sana na watu, lakini ukweli ni ya kwamba kama Mungu hakukumbuki, wale watu wanayo wimbo wako leo, kesho watakuja mazishi yako. Kesho wao hao ndio watakayeua biashara yako, ndio watakayeua ndoa yako. Na ndio maana tunahubiri Injili kuleta tumaini kwa watu na kuambia kwamba Mungu peke yake ndiye anaye uwezo wa kubariki, kubadilisha Kuinua na kufanikisha mtu. Kwa hivyo usifurahi sana watu wanapokuzunguka wakikuimbia wimbo wa kukuinua. Mtu ni mtu tu, wanadamu ni wanadamu. Bila Mungu atakugeuka, bila Mungu atakuloga, bila Mungu atasahau yote ambaye umemfanyia. Bila Mungu hawatajua kile ambacho umewatendea. Na ndio maana ninaomba ya kwamba leo hii maombi yangu ni ya Mungu akukumbuke. Katika kipindi hiki cha kukumbukwa na Mungu, Mungu akukumbuke. Wewe unayeteseka, Mungu akukumbuke. Wewe unayeteswa, Mungu akukumbuke. Wewe ambaye biashara yako haifanyi vizuri, Mungu aikumbuke. Wewe ambaye ndoa yako imesambaratika, Mungu akukumbuke. Wewe ambaye imani yako imeputika, Mungu akukumbuke. Angaa watu wajue ya kwamba bila msaada wao anga imekubali na anga imefanya mambo yasiyokuwa ya kawaida. Ninanena mema kwa anga yako leo hata ninapoendelea kufundisha neno hili. Tumewaona watu wengi katika dunia hii, watu walioteseka na wameteswa. Tumeona watu ambao walikuwa wazuri, sasa hivi wamekuwa watu ovyo sana, na watu wamekosa kuwaelewa. Wakati ukiwa na vitu unakuwa na marafiki sana. Wakati hauna marafiki watakutoroka, watadiliti namba yako ya simu na hata picha zako wataondoa katika ukuta wao. Umaskini ni mbaya sana na shida ni mbaya. Ndio maana ninaomba ya kwamba Mungu apate kubariki mtu yoyote ambaye anayetaka kudunisha watu na umaskini is an enemy to your destiny. Mtu yoyote ambaye anakuhubiria kukudunisha, uache njia ya kuinuka uende njia ya chini, ujue ni adui wa hatima yako, na unastahili umtoroke kama unavyoweza kutoroka ukoma. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba leo ya kwamba Mungu akukumbuke. Alikumbuka Eliya, maisha yake ikabadilika. Alikumbuka Maria, maisha yake ikabadilika. Akakumbuka Musa, maisha yake ikabadilika. Mungu akakumbuka wana wa Israeli, maisha yao yakabadilika. Na Mungu alikumbuka Israeli. Mungu wa Israeli ndio huyo huyo Mungu ambaye anawatetea. Nchi ndogo tu, lakini tishio kwa ulimwengu mzima. Wakiongea lazima dunia ikubali na isikie ya kwamba kuna neno limetoka Jerusalem, kuna neno limetoka Israel, kwa sababu ni watu wa Mungu, watu wamekumbukwa na Mungu. Ninaomba ya kwamba Mungu akusaidie ewe dada yangu, ewe mama yangu, ukapate kujua na kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako, ukapate kumwelewa Mungu katika njia zako, ukapate kumwelewa Mungu katika kanisa lako, ukapate kumwelewa Mungu katika mahitaji uliye naye, kwa sababu Mungu akikukumbuka leo maisha yako yatabadilika. Biblia inasema, Daudi anasema hivi ya kwamba ewe Mungu wangu uniponye na adui zangu, uniponye na adui zangu. Kwa lugha nyingine anasema Mungu nikumbuke, nimezungukwa na maadui, nimezungukwa na watu ambaye hawanipi amani. Daudi anaomba, Zaburi inasema ya kwamba ewe Mungu wangu uniponye na adui zangu, uniinue juu yao. Ukiwa level moja na maadui zako watakunyanyasa. Ukiwa level moja na maadui zako tumwa kwao. Ukiwa level moja na watu ambaye hawakupendi watakuzusha.
Lakini Mungu akikupa kiwango, Mungu akikuinua, watakuloga na urogi hautafanya kazi. Watajaribu kukuzusha na Mungu atakuinua. Ndio maana sio vema kuanza kulaani watu waliobarikiwa. Wewe ukiona mtu amebarikiwa, ombea yeye, waambie Bwana aendelee kumuinua. Huwezi omba Mungu azushe baraka za ule mtu atakupa. Hapana. Hata Biblia yenyewe inasema ya kwamba wale hawana watanyang'anywa, wapewe wale ambaye wako naye. Kwa hivyo ndio wewe upate kile ambacho hauna, uwabariki wale ambaye tayari wameshatangulia, wahubiri wakubwa kuliko wewe, wewe wabariki, usiendelee kuwanena vibaya. Daudi anasema ya kwamba ewe Mungu wangu uniponye na adui zangu. Adui ana nini? Hebu tuangalie madhara ya adui. Ukiwa na adui maishani mwako, madhara yake ni gapi? Namba moja, adui anaweza sababisha upoteze muda. Kila wakati unapoanza unataka kufanya kitu, unaona anakupa visababu, delaying tactics, ya kwamba you don't advance in life. Uchunge sana wale watu ambaye kila siku ukitaka kufanya kitu wanakuzusha, wanakuambia hapana, usifanye hii, fanya hii, fanya hivi. Ujue hao ni maadui wa maendeleo. Kwa hivyo madhara ya adui, the effect number one, ni kupoteza muda. Kuna watu wamepotezewa muda. Ungekuwa uko mbali, bado uko pale ulipokuwa. Ungekuwa ulianza safari, bado hata hujaanza kusafiri. Ungekuwa tayari wewe unajenga kwako, lakini bado. Ni kwa sababu ya mbinu za adui, ya kwamba anapoteza muda, anapoteza muda. Listen to me, your destiny is timed. If you miss the timing, you are going to miss the target. Kwa hivyo mtu akikupotezea muda, badala uende ufanye lile jambo, anakupotezea muda ili uendelee kuzeeka, ili wakati wako sura yako ianze kuchapa, ili sura yako ianze kuchapa, usipate mtu wa kuoa. Anakupotezea muda. Kuna watu wengi wamepotezewa muda. Umepotezewa muda kwa biashara, umepotezewa muda katika ujana wako, umepotezewa muda katika umama wako, umepotezewa muda katika ubaba wako, umepotezea muda. Sasa hiyo ni mbinu ya adui. Usione ni mambo ya kawaida, sio mambo ya kawaida, ni mbinu za adui. Jambo ingine, madhara mengine ya kwamba ukiwa na adui maishani mwako, ata adui hupanga kumaliza mtu. Hakuna adui anayeombea adui yake mema siku zote. Vile sisi ni maadui wa shetani, hatuwezi ombea shetani awe ya kwamba awe jirani yetu. Siku zote tunamwambia toka ndani ya maishani mwetu, shetani toka kwa watoto wetu, shetani toka katika hekalu hili, shetani toka katika maisha ya watu hawa, shetani hatukutaki. Sisi Wakristo ni maadui wa shetani. Sasa angalia vile unavyofanyia ibilisi ndivyo adui wako anavyoweza kukufanyia kila siku. They will always pray you out of your business. They will always pray you out of your family. They will always pray you out of everything that you are doing. They are not for you and they will never be for you. That is the work of the enemy, ya kwamba wao wanapanga njama, wanapanga njama, kupanga kukumaliza. Madhara ya adui, sababu ambayo inaweza kusababisha wewe uombe usiwe na adui karibu na wewe ni kwa sababu one, watakupotezea muda au wanapanga kukumaliza. Kuna watu wanapanga kukumaliza, uko na wao lakini wanapanga kukumaliza, wanakuombea vibaya. Baba, katika jina la Yesu, kama kuna maombi ambaye ameombewa mtumishi huyu mabaya ya kumumaliza, I fire back in the mighty name of Jesus. I command the effects of the enemy to change my destiny by fire in the mighty name of Jesus. Oh my God, ninaombea kila mtu ambaye amekamatiwa na adui, umepotezewa muda na unataka kumalizwa, kwa jina la Yesu hautamalizwa. Mungu wa mbinguni awe pamoja na wewe. Mungu akusaidie. Kuna adui anataka kumaliza hiyo kwaya, Kuna adui anataka kumaliza au wachungaji. Kuna adui anataka kumaliza kanisa. Kuna adui anataka kumaliza kazi yao, ni kukumaliza, kukumaliza kabisa. Wakija kwako ukiwapa, ukiwanunulia kitu, hata kama ni chakula, hawali kushiba, wanakula kuharibu. Wanakula wanashiba, tena hasa wanakula ingine, wanaharibu tu, kwa sababu kazi ya adui ni kumaliza mtu. Mungu akulinde, akuepushe na roho yao katika jina la Yesu. Jambo lingine ya madhara ya adui, ukiwa na adui maishani mwako, kwa nini unastahili uombe aondoke katika maishani mwako? Kwa sababu maadui, madhara yake ni maovu. Adui hupangia watu maovu. Sikiliza vile anavyosema, uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu. Adui wanapanga maovu. Kila aliyepanga maovu juu yako na yapangua kwa jina la Yesu Kristo, na kila neno walilonena Mungu apate kulikanusha katika jina la Yesu. Mungu akamate maadui zako pale wamesimama kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja ile simu anayotumia kama communication point kwa jina la Yesu. Nimeshika rada yao. Mungu akuondolee uovu waliopanga katika jina la Yesu. Kwa hivyo madhara, ukiwa na adui au unapangiwa maovu. Kuna watu maovu inawafuata. Accident after accident, death after death, poverty after poverty. You have never experienced good life kwa sababu the enemy is working against your prosperity. Say, I fire back in the name of Jesus. Say, I fire back. Amen. Mungu apate kubariki. Jambo lingine ya adui ni ya kwamba anakufanya uwe mtu wa kulia. Adui husababisha watu kulia. Watu ambaye wana maadui hawana amani, siku zote wanalia. Wanalia asubuhi, wanalia mchana, wanalia alfajiri, wanalia jioni. Ukikutana nao wanalia, hata kwenye safari wanalia, wakila wanalia. Makazi ya adui ya kwamba ameamua, you shall never have peace. Say, I reverse it in the name of Jesus Christ. Biblia inasema kwa maana wanaiotea nafsi yangu wenye nguvu wamenikusanyikia. Wanaotea. Kazi ya adui ni kuotea. Ecclesiastes chapter 6 inasema, nimeona baa katika dunia mtu aliyepewa ukwasi, utajiri, ili asikose kitu chochote maishani mwake, bali hakupewa nguvu za kukula. Hii ni ugonjwa na ni balaa. Kwa hivyo kuna watu kazi ya adui ni kuotea. Kuna watu wameotewa. Kuotewa yani ni maana ya kwamba mtu anangojea wewe unasafiri, kama kwa mfano mtu akukuotea, mtu amejificha ili utokelezee, akutishie, utishike ama uwe na wasiwasi. Kwa hivyo kuna watu wengine mumeotewa, huyo adui amekuotea. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akugeuzie njia, hautapitia pale amejificha na pale amekuotea. Kwa jina la Yesu Kristo, kazi ya mikono yako ikapate kubariki. Na ndio maana nasema ujumbe huu ya kwamba Mungu unikumbuke. Mungu akukumbuke na wale wanaotea maisha yako. Mungu akukumbuke na wale wanayokutakia mabaya. Mungu akuokoe na wale wanaotea watoto wako na nafasi yako. Kwa jina la Yesu Kristo, nina neema kwako na nena baraka kwako ya kwamba Mungu atakuokoa nao na Mungu atakukumbuka. Biblia inasema mstari wa 4, bila kosa langu huendea mbio, hujiweka tayari, uamuke, waone. Biblia inasema bila kosa langu huniendea mbio. Kuna watu wameendewa mbio. Wameendewa mbio kwa wachawi, umeendewa mbio kwa tajiri wako, umeendewa mbio kwa bosi wako. Kuna mtu, there is somebody working against you, against your life in the name of Jesus, child of God. Mwana wa Mungu, usiwe ignorant. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akubariki.
Evil hands of any demonic prophet assigned against your destiny, I command it to dry up in the mighty name of Jesus. I command every evil hand of any demonic power that has been operating against your life to be paralyzed in the mighty name of Jesus. Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba Mungu wa mbinguni atukumbuke. Baba wa mbinguni utukumbuke. Tuondolee wasiwasi ambaye wanadamu wako naye. Mungu akumbuke. Kumbuka mama huyu ambaye hana pesa ya kulipa nauli yake. Kumbuka mama huyu ambaye ameendewa kwa waganga na wachawi. Baba wa mbinguni ukapate kumkumbuka kwa jina la Yesu. Ninanena Mungu akukumbuke, Mungu akusaidie, Mungu akupiganie mama kwa jina la Yesu Kristo. Ukumbukwe na Mungu. Akikumbuka Yesu, mambo yote yanakuwa mazuri. Akikumbuka Mungu, maisha yako yanabadilika. Akikukumbuka Jehova, njia zako zinafanikiwa. Akikukumbuka, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa kitu, nijapopitia katika uvuli wa mauti. Oh my God, Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Naombea kila mtu ambaye leo hii umepitia katika hali ngumu, Mungu akukumbuke, Mungu akusaidie, Mungu awe pamoja nawe, Mungu akufiche kwa jina la Yesu Kristo. Usiwahi ona kushindwa katika maisha yako, hata kama umepangiwa njama. Angalia hapo nyuma, kuna baraka za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamenena kwa anga ya kwamba haupo, nataka kuinue, watakuona na kusikia, wajue ya kwamba Mungu alikukumbuka, sio wao wana funguo za mbingu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaondoa laana waliokunenea kwa anga. Mungu akufute machozi mamangu, Mungu akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Watu waliokunena mabaya, hebu wakuone ukienda juu. Wale watu ambaye wazazi waliokuacha wakakutoroka, wakakutelekeza, leo hii Mungu akubariki, Mungu akukumbuke, urudi nyumbani kwao, urudi nyumbani kwenu, watakuita wao wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Ninaongea na mtu ambaye labda ulifutwa kazi na unalia, nasema Mungu akukumbuke. Mungu akumbuke nyumba hii. Anajua unastahili kulipa rent, anajua wanao wanastahili kusoma, anajua kwamba gari lako natakana liwe na mafuta. Ninanena mema, Mungu akukumbuke, aibu hutakuwa nayo tena kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke, Mungu akusaidie, Mungu awe pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Ujumbe ni ya kwamba ewe Mungu nikumbuke, ewe Mungu nikumbuke. Wacha Mungu akukumbuke. Dadangu, Mungu akukumbuke. Mama, Mungu akukumbuke. Wale wanaotafuta nafsi yako washindwe katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaotafuta nafsi yako kukumaliza, hebu Mungu wa mbinguni akukumbuke na akupe uzima. Nanena mema kwako, nanena mema mtumishi wa Mungu, nanena mema, Mungu akusaidie. Ule mkono uliyenyooshwa, hebu Mungu akaupindue. Walionyoosha mkono kwako, hebu kawarudie tena katika jina la Yesu. Ni wakati wa kukumbukwa na Mungu. Mungu akuondoe na magandamizi ya mwovu shetani. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu Mungu amewasaidia. Kuna watu wana Mungu. Simama naye, abudu Mungu. Wacha stori za watu, wacha vile watu wanavyosema. Mwabudu Mungu aliye hai na Mungu atapata kubariki. Ninanena mema kwako. Nataka niombe pamoja na wewe. Haujaokoka, rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kutoka kwenye kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Wewe ambao una mahitaji unasema Mungu nikumbuke. Inua tu mikono yako pale ulipo. Pengine wekelea kifua chako. Ninaenda kuomba Mungu anayejibu. Mimi huwa sibahatishi maombi. No. Na kama Mungu hatatenda, sio Mungu. Mungu anatenda miujiza. Mungu bado anatenda miujiza. Na Mungu anabariki watu. Na Mungu anakumbuka watu. Kama hujui wale watu huwa wanakumbukwa, basi angalia mimi, Mungu amenikumbuka. Kuna watu wameongea vibaya sana. Kuna watu wengine walinitoa mjini, lakini nipo tu. Mungu amenisaidia. Neema ya Bwana ipo.
Huwezi kulaani kilichobarikiwa na Mungu. Ninasema Mungu yupo, Mungu atakuwa pamoja nawe, na Mungu akukumbuke asubuhi ya leo, Mungu akukumbuke mchana wa leo, Mungu akukumbuke jioni ya leo, Mungu akukumbuke alfajiri ya leo, Mungu akukumbuke usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana, inawezekana. Wacha kurundikwa na mawazo mengi. Weka Mungu katika akili yako. Fill your mind with Jesus. Fill your heart with Jesus. Fill your spirit with Jesus. With God, all things are possible. Stop worrying. Kuna watu wana shida ya kesho, lakini Mungu ana suluhisho ya leo na kesho. Baba, katika jina la Yesu ninaombea kila mmoja. Ninaomba umkumbuke mama huyu, naomba ukumbuke mzee huyu, naomba ukumbuke kijana huyu, naomba ukumbuke mgonjwa huyu. Kwa jina la Yesu Kristo, tenda muujiza ili mtu huyu ajue kwamba bado ungali hai. Yesu Kristo, tembea katika nyumba hii, bariki kwa jina la Yesu. Muinue mtu katika viwango vingine katika maisha yao. Ninanena baraka, nanena neema, na Mungu akusamehe dhambi na makosa katika jina la Yesu Kristo, na kunena mema. Ubarikiwe na uinuliwe katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Yesu ni Bwana. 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 Kwa wamama, kwa wazee, wote wanaimba hapa kwetu, tunaimba wewe kweli umeshuka kaponya, ndio maana twaimba wewe ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana.